Jambo la kwanza, anayekula meza ya Bwana anamkaribisha Kristo ndani yake, na niko na imani Kristo anakaribia ndani yako. Namba 2, kanisa, unapokula hii meza ya Bwana, maisha yako yote unaishi ukiwa na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu bila kuwa na udhaifu wa aina yote. Kama ni kuomba, unaomba bila kukoma. Kama ni aina yote ya tumaroho, tunasimamaga tunakupinga katika mambo ya kiungu, mambo matakatifu, Mungu anakusaidia. Na jambo la tatu kabisa, tunapokula meza ya Bwana inatusaidia kufanyika marafiki wa Mungu, na ile mambo ambayo inakuwaga maybe inakataa maisha yetu tunayapokea kwa urahisi, kwa maana meza ya Bwana ni Kristo mwenyewe anaingia ndani mwetu. Bwana asifiwe mtazamaji. Leo ni siku ingine ambaye sasa tumekuja na ili tupate kukula meza ya Bwana kama vile tulivyosema ya kwamba tunakuja kukula meza ya Bwana. Leo ile mambo nitakaye kufundisha ni ya kwamba tunapokula meza ya Bwana kuna mambo ambayo tunafaa tuangalie ili tunapokula meza ya Bwana ipate kutusaidia. Na leo tunataka kuongea juu ya taratibu zile zinatumikaga wakati tunapokula meza ya Bwana. Ni kwa sababu ningetaka sasa leo tuingie katika mwili wa Kristo. Majina yangu naitwa Apostle Mureithi na niliokoka. Yesu Bwana ni Mwokozi ndani ya maisha yangu. Niko hapa Eastern Bypass. Ukitaka kunipata unaweza kupiga hiyo simu iko hapo na utanipata. Nilisema simu yangu huwa sipati ikui na secretary, mimi ndio ninakuwaga nayo, ni kwa sababu ningetaka pia unaponiongeleza upate kunipata kwa jina la Yesu Kristo. Vile vile nasalimia Nicholas ambaye yeye ndiye mwenye kusukua mitandao hii, ambaye ndiye anaiweka kwa YouTube yako. Yeye ndiye anasukua kamera, yeye ndiye ambaye anaweka editing. Na kwa hivyo tunasema pia kijana, Mungu akubariki sana. Na watu wote ambao tulio katika studio vile vile Mungu apate kuwabariki katika jina la Yesu. Tunapokula meza ya Bwana sasa, ni kwa sababu already sasa tunaweza ajiandaa, na wewe pia ninajua unajiandaa kulingana na vile tuliongea jana, upate kujiandaa katika jina la Yesu Kristo. Wewe Siro, niko na imani tuko pamoja tunapokula hii meza ya Bwana. Na nilisema meza ya Bwana unaweza kukula na familia yako. Ni kwa maana meza ya Bwana ilikuwa umoja wa Kristo pamoja na boma. Maana Biblia inasema kwamba tukule mara nyingi na ili ile tupate kuijenga mwili wa Kristo ndani ya maisha yetu. Na hiyo ndio sababu zaidi ya kula meza ya Bwana. Niko na imani kila mwezi maybe nitakuwa nayo hapa katika YouTube, na ili tupate kuwa na wakati wa kuendelea kujua na kuelewa. Hiki kipindi ambaye kimefunguka juzi kinaitwa kipindi ya Mjue Neno, Jua Neno. Ni kwa sababu ningetaka uelewe neno kamili. Naitwa ni Jua Neno. Kipindi hiki kia Jua Neno ni mahali ambapo tutakuwa tukiongea mambo ambaye inaachana. Tunaweza kuongea ile, kama leo sasa tunaangalia juu ya meza ya Bwana. Hiyo siku nyingine tutaangalia jambo lingine na ili tupate kujua neno kamili. Nilisema ya kwamba mpaka topic ile ya mbinguni nitailete, na ili watu wakapate kupata ile neema ya heaven, kwa maana hakuna kitu kizuri kama watu kuwa wanaelewa kuna mbingu watu wanaendaga. Kwa hivyo katika hii kipindi kia Jua Neno nitalete vipindi nyingi zikiwa zinaongea tofauti. Najua niko na siku pia nitaweka ya testimony, na ili watu waweze pia, nilete watu ambao wanatendewa mambo wanaongea kwetu ili tupate kubarikiwa. Na especially hata ninaweza kuongelea wale watu ambaye mimi mwenyewe nikaombea na Mungu akawabariki, ama akafungua tumbo zao wakapata watoto wengine wakapona. Nitawaita tu katika hii kipindi, na niko na imani utabarikiwa sana kwa hiki kipindi kia Jua Neno, na Mungu najua atakubariki. Mambo ya kujua neno ni kusema ya kwamba unaweza kujua mambo yote katika Bwana. Ningetaka kusema hivi kabla niendelee katika andiko, unaweza kujiandaa maybe na mkate. Tafuta tu kitu kidogo ka mkate. Tafuta baby ka biscuit, na ikiwezekana iwe ni ile biscuit ambayo ikuagi na sukari. Na pia kama uko na soda unaweza kuwa nayo tayari, na uweke tu hapo kwa kikombe, maana maybe hauna kitu kama haka. Najua nani anakaangalia, maybe una kitu kama haka, na kwa sababu una kitu kama haka wewe unaweza kutumia kikombe, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Kitu kingine ningetaka kusema tuwe ni ujiandae, Na uwe na Biblia karibu, na ili ninapofundisha na wewe ukapate kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Leo nimesema tujakuja kusema mambo ya sauti ya Bwana, tujakuja kusema kule vile Mungu anaonesa. Leo ninataka tupate kujifundisha juu ya kulijua neno kwa njia ya kukula meza ya Bwana. Nataka tuandamane na wewe kanisa. Najua nikupatia mwelekeo mzuri. Nataka tuandamane na wewe katika Biblia, katika kitabu cha Wakorintho, na pale mwisho kabisa tukisaa kula meza ya Bwana, nitapeana time uende mbele za Bwana kwa dakika 2, kwa dakika 3, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Saa hii ni saa 4, ni ile tu kabla watu wapate maombi ya kuenda kulala. Ndio ninasema ya kwamba inakunja saa kama hii saa 4, na tupate kuwa na wakati mzuri in the name of Jesus. Najua hata nitaweka hata ile kukula meza ya Bwana wakati wa usiku, na niko na imani Mungu atatubariki sana. Na kama uko hapo na hujajua kama tuneweka sasa ile kitu inaitwa group ya maombi ya kuombea inji, unaweza kunitumia message kwa simu yangu, na unapotuma kwa hiyo namba iko hapo nitaiona, na kisha baadaye nitakuweka kuwa mmoja wa group ya kuombea inji ya Kenya. Na niko na imani tutaomba maombi haya mpaka wakati wa uchaguzi, na ili Mungu apate kukumbuka inji na apate kuikomboa kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuingie katika neno na tupate kubarikiwa in the name of Jesus. Najua nitapata tumaji kwa studio na tupate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka tuingie katika neno na nataka tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 11 na katika pale mstari wa 26. Na hizi ni taratibu zile Paulo alipeana kama mtume, watu wanapaswa kuzifuata, na ili wanapokula mwili wa Kristo isiwe yenye kikwazo ndani ya maisha yao. Na kama vile nilivyohubiri juzi nikakueleza ya kwamba ni vizuri kuelewa meza ya Bwana meaning yake. Najua uliipata. Nitairudia hiyo message tena na tena ili upate kuelewa. Hata hii nitairudia tena na tena ili upate kuelewa na kuijika kwa jina la Yesu Kristo. Ya kwamba ni vizuri kuelewa ya kwamba Paulo alisema alikuwa anafundisha kanisa ili wapate kuelewa juu ya mwili wa Kristo mtu anafanyaje. Alikuta kanisa Jerusalem ikiwa kila mtu anafanya meza ya Bwana vile anataka. Ndiye akakuja akapatiana taratibu. Taratibu. Ikawa ya kwamba taratibu zile Paulo aliweka ndio zilifuatwa sasa na hata na makanisa karibu yote ambayo ilikuwa Jerusalem. Ni kwa sababu kila mtu ingekuwa ni siku ya Bwana, mtu anakuja anebeba hata ugali, unebeba siku masapati na nini, inakuwa ni kama sikukuu, siku ya Bwana. Lakini Paulo akasema kabla ule mwili wa Kristo ujioji kwanza, isiwe kama sakuli ya kawaida. Katika hii mstari nitakukuta nikueleze mahali pengine ambaye Paulo alisema kama uko na njaa kula nyumbani kwanza kabla ukuje. Na ili unapokuja kula mwili wa Kristo usikule kwa njia ya njaa, ukule kwa njia ya ni ibada unafanya. Sababu lese amina. Hebu angalia katika mstari wa 26. Nitasoma hii yangu ambaye ni ya simu. Hebu tuisikize vile Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba maana kila aulaye, maana kila mulapo mkate huu na kunywa kunywia, inaitwa kunywia kikombe hiki, mwaikumbuka mauti ya Bwana hata injapo. Kila mulapo. Okay, ninasema mnaka nini kwa wapi? Oh, ya. Ni hapa. Acha tuendelee kanisa. Ehe. Maana kila mulapo mkate huu na kunywia kikombe hiki, koma, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ajapo, koma. Kila chakula cha Bwana, kula chakula cha Bwana ama msikule chakula cha Bwana isiyostahili. Hivyo ndivyo inamaanisha. Mstari wa 27. Basi kila mulapo mkate huu au kunywia kikombe hicho cha Bwana isiyostahili, itakuwa wajipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Kila mulapo na kunywia kikombe hiki cha Bwana isiyostahili. Kwa hivyo Paulo alikuta watu wakiwa wanafanya vile istahili, isiyostahili, mjue mwajipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Mstari wa 28, lakini mtu ajioji mwenyewe, oh my God, na hivyo aule mkate na kunywia kikombe. Kitu ya kwanza ningetaka kusema hapa, Paulo anakumbusha akifundisha, wakati tunapotumia kikombe na wakati tunapotumia mkate, isiwe inatumika tu kama kawaida, isiwe inatumika tu kama kitu kia eni, ila watu watumie kikombe kwa kujiandaa kukubwa, na ili kila wakati tunapotumia hicho kikombe cha Bwana na kunywa ile inaitwa divei ama tunakunywa damu yake, tukunywe kwa njia tunayejiunderstand na kujielewa. Kwa hivyo mstari wa 28 ikasema ya kwamba lakini mtu ajioji. Kujioji ni kumaanisha afikirie kwanza, niko sawa kweli ninapoipokea hiki kikombe, ninapopokea hii ibada ya kutumia hii kikombe, niko sawa kweli? Ninapotumia hiki kikombe na mkate, inastahili kwangu kweli? Maana Biblia inasema kwamba anayetumia asije akatumia katika hukumu. Ni kwa sababu hakuweza kujioji kwanza. Mstari wa 13:29, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu. Kwa hivyo anayekula na kunywa na hajaangalia katika nafsi yake mzuri, anakula hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili, kwa sababu ya kutopambanua ule mwili. Basi kama kuna watu ambaye basi wanapatwa na hatia, kuna kanisa dhehebu moja najua hii limepatwa na hii hatia ya Mungu, maana wanapeanaga meza ya Bwana kila mahali, kila mahali unekuta wanapeana meza ya Bwana. Hata kwa mazishi iko meza ya Bwana. Na by the way, mwili wa Kristo si wa kukuliwa mahali kunekufiwa, maana mwili wa Kristo si wa wafu. Mahali mwili wa Kristo ni wa watu ambao walio hai, ambaye hawaombolezi. Ukipeana meza ya Bwana mahali watu wanaomboleza, mawazo yao, fikira zao, nia yao, moyo wao, roho zao ziko katika hiyo hali wanayoipitia ya kupoteza mwenzao. Kwa hivyo meza ya Bwana haikuwa ya kutumika mahali ambaye kuna maombolezo, maana meza ya Bwana ilikuwa ya kukumbuka umuhimu uliyetumika. Kumbuka wakati ule Yesu, ili damu imwagike, kuna mtu alikufa. Kumbuka ili mwili uharibike, kuna mtu ambaye alinyongwa. Kwa maana Bible inasema ya kwamba Yesu alitandikwa kwa msalaba kama wenye dhambi wote ule. Kumbuka mtu ule ambaye alikuwa anabeba dhambi ya watu wote, alikuwa anabeba makosa ya kila mmoja duniani, alikuwa anabeba kila aina yote ya hatia ambaye mwanadamu kawaida angeibeba. Kwa hivyo wakati tunapokula mwili wa Kristo, hatupaswi kukula kama meza ingine yoyote. Tunapaswa kuwa sisi ni watu tunayebabanua kabla. Na ndio Bible inasema mstari wa 28, kabla niende mstari wa 29. Lakini mtu ajioji mwenyewe na hivyo aule. Kabla mtu akule, ajioji mwenyewe, baadaye akule. Kwa hivyo mahali kwa mazishi hakuna mtu anajioji mwenyewe. Pale ni wakati ambapo kila mmoja anaomboleza. Kwa hivyo meza ya Bwana haifai kukuliwa mahali kama huko. Mimi nasema hivi kama mtumishi wa Bwana, nirekebishe na nilete mahali ambapo inayefaa. Lakini katika jamii, baba anekuja baba jioni, watoto wake wanekula, wanekunywa, walikuwa wananunua karaibina kao pale, walikuwa wananunua mpaka tubisukiti twao pale. Alafu anawaambia nataka tukule meza ya Bwana. Nitakuonesha mstari wa rahisi zaidi wa kukula hata ukiwa peke yako, na ili wakati wote unaweza kutumia meza ya Bwana bila shida yoyote. Kwa hivyo Bible ikasema mna gani? Mtu ajioji kwanza ili asikule na akakula hukumu. By the way, katika kitabu kile kia Numbers, kia Walawi, wakati tunapokula meza ya Bwana tunakula uhai wa mtu aliyeitoa. Wacha niangalie katika Walawi 17.
Mstari wa 11. Mstari wa Lawi 17. Leviticus 17 verse 11. Biblia inasema hivi, kwa kuwa uhai wa mwili, nataka hiyo kitu najua utajisomea. Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu. Hata kabla nisijaongea sana, uhai wa mwili unakuwaga ndani ya damu. Kwa hivyo wakati Yesu tunakula mwili wake, tunakula uhai wa Yesu Kristo. Ndio wakati wote tuvai kukula kama tunacheza na hii meza. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Ni kwa sababu unaweza kukula na ukule hukumu ya nafsi yako, ukule hukumu katika maisha yako, my friend. 29 inasema mla gani? Tuende katika kitabu mahali nilikuwa. 29 wa Korintho wa kwanza 11 29 inasema namna gani? Hebu angalia hapa 29. Maana aulaye na kunywa, ula na kunywa hukumu wa nafsi yake kwa kutopambanua huo mwili. Anayekula anakunywa hukumu, nakula hukumu kwa sababu babanua ule mwili. Hiyo ni mstari wa 29. Hebu angalia, maana alaye na kunywa, nataka ushike hapa, alaye na kunywa, ula na kunywa hukumu, ula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili, kupambanua, yani unapapanua, nafanya nini, natenda jambo gani kwa sasa hivi? Hebu tuende mstari wa 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenyu walio hawawezi na dhaifu. Kwa hivyo Mungu, Paulo alijua kuna wengine walio wadhaifu sana. Mtu mwenye anakunywa pombe hafai kula meza ya Bwana. Mtu anafanya usharati hafai kula meza ya Bwana. Mtu mwenye anaibia watu mali zao na vitu vyao hafai kula meza ya Bwana. Mtu anayepigana, mtu anayetusiana hafai kula meza ya Bwana. Maana mstari wa 30 unasema, kwa sababu hiyo, Paulo akajua kuna wengine, kwa sababu hiyo wako wengi kwenyu walio wadhaifu, walio mnasema that, eh? Kwa sababu ya hiyo wako wengi kwenyu walio wawesi na wadhaifu, wana wadhaifu, koma, na watu kadhaa wa kadha wamelala kwa sababu ya ukula hiyo kitu. Somebody say amen. Kwa hivyo kuna wengine wadhaifu sana kwenyu na wapaswi kuwa wanakula mwili wa Kristo, maana mwili wa Kristo ulikuliwa na watu ambao waliojitakasa na kujiweka tayari kwa sababu ya Kristo. Ni kwa maana hii ni njia moja ya kujiandaa kuja kwa Kristo, ni jambo moja ya kujiandaa, ni kwa njia moja ya kujiandaa Kristo aingie ndani mwake, ndani yako. Hii mwili wa Kristo tulipatia wagonjwa na wagonjwa walipona. Hii mwili wa Kristo tulipatia watu walio na maroho waliopagawa na waliokamatwa. Yesu akiingia ndani ya alafu unakuta mtu anaanza kusema yuko sawa. Na mstari wake ni wangapi? Ni wa 31. Lakini kama tungeibabanua nafsi, lakini kama tungejibabanulia nafsi zetu, oh my God, yani tukae kule ujionji, ujibabanue kwa nafsi yako, uangalie na kweli jambo hili la stahili kwangu nikiwa niko sawa katika Bwana. Bible inaendelea kusema ya kwamba ni wapi? Nafsi zetu tuja hukumiwa ama atungia hukumiwa kwa sababu tunekula bila kustahili. Mstari wa 30, 31. No, katika mstari wa 32. Ila oh my God. Oh, ila tukulapo kwa njia isiyostahili twarudiwa Tunarudiwa ama twarudiwa na Bwana. Kwa hivyo Bwana hata kama kweli unekula bila kujielewa na bila kujijua, kwa maana anakuhitaji katika ufalme wa mbinguni, anakurudia tu baadaye. Hii ni kitu ni kizuri sana. Lakini kama tungejababanulia nafsi zetu kamilifu, tungejigeuzwa ama tungerudiwa na Bwana. Bwana ona nikio nyendete Jesu Mwathani. Mwathani akoragwo hakuhĩ na ithuĩ atĩ ona rĩrĩa twehia tu athiaga gakinya anekutupa na anekuacha, anaenda anafika pale anasema, lakini wacha nimrudie kidogo. Na ndio napenda Yesu Kristo jameni, wacha nimrudie kidogo, huenda ikawa atajielewa na tuendelee katika safari. Oh my God. By the Biblia that inasema that 32. Ila tukifanya nini? Tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Ati hata kama tunafanya bila kujielewa, bila kujiunderstand, oh my God, Bwana anaturudia, anaturejeza tena katika mapenzi yake, ili tusijipate katika hukumu pamoja na wasioamini. Mstari wake ni wa 30 ngapi? 33. Sasa hapa ninataka uangalie sana. Biblia inasema kwamba kwa hiyo ndugu zangu, mkutanapo mpate kula, gojeaneni, gojeaneni. Kuna kugojeana. Ijapokuwa mkikutana mkule, mnapaswa mgojeane. Msifanye kila mtu kivyake. Tunakula meza ya Bwana, mwingine ako bedroom ndiye anang'ang'ua ile inaitwa nini, kimkate ile kubwa. Mwingine ako pande ina kishapati, mwingine ako na pande ina kinyamasoma. Meza ya Bwana si kitu ya starehe. Meza ya Bwana ni kitu kinaitwa kanisa, inaitwa ibada. Naenda kutoa sacrifice, naenda kupatana na Kristo kwa sababu ya nafsi yangu. Maana Bible inasema ya kwamba mtu akiwa na njaa. Sasa hapa ndipo Yesu Paulo aliongea, maana alikuta watu walikuwa wanakuja na sufuria mzima kwa kanisa siku ya kukula meza ya Bwana. Hii Paulo akasema mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwanza, na ili ukikuja ukuje kwa one ministry. Topic moja iwe ni nimekuja kumpokea Yesu katika maisha yangu. Nawe ukifanya hivyo, Kristo atakuwa wa karibu na maisha yako. Bwana asifiwe. Leo sina mambo mengi, maana pande ya hii nitakupatia dakika 5. Hata ukiendelea ucontinue kwa maombi, Mungu akusaidie uendelee kuomba. Ni kwa sababu leo nataka kufika hapo, na ili siku ya leo tupate kukula meza ya Bwana, ni kuoneshe taratibu za kula meza ya Bwana. Sijui kama unaandaa kikombe yako. Kama unaandaa kikombe yako na unaandaa pia hata kile kinaitwa mkate, ningetaka ukae tayari kanisa. Nyinyi mnaniitiza meza ya Bwana nje ya Kenya na Kenya na Afrika. Nataka tukule pamoja, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Tumia taratibu hii ukipeana meza ya Bwana katika nyumbani mwako. Tumia taratibu hii ukipeana meza ya Bwana katika nyumbani mwako. Nataka tuende katika mstari wake ni wa Marko sura yake ni ya sorry. Mathayo 26 verse 26. Mathayo 26:26 ndio inayotupeleka katika kula meza ya Bwana. Somebody say amina. Nataka tushike kile kitu tunayekiita mkate. Iwe maybe unekata kamkate, maybe iwe unekata kabiskuti yako. Ni kwa nini nikuja na hii? Niko na mikate, lakini nikuja na hii ili ionese kanisa. Hii ni kabiskuti kale ambaye akana ile kitu kinaitwa kasukari nyingi. Na wewe pia wakati utafanya hiyo siku nyingine ufanye hivyo, na ili isiwe uwe ya kwamba tunaweza kufanya kwa pamoja sisi wote. Sasa leo nataka tufanye meza ya Bwana hivi. Ukiwa unashika mkate hivi, sasa Yesu alisukua mkate siku hiyo akaukata, kisha baadaye akapea wanafunzi. Ule msemo ninataka tuangalie katika kitabu kile kia Kia sikiza Mathayo 26 verse 26. Nataka tuende pamoja na wewe. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, koma, akaubariki. Akaubarikiaje? Baba, nakushukuru kwa sababu ya mkate huu, na wewe pia tunaendelea pamoja katika jina la Yesu Kristo. Nikiubariki mkate huu, my Father, tunapoukula umkate huu ambaye ni mkate wa Kristo, ambaye ni mwili wa Kristo, ukafanyike mwili wetu, my Father. Wacha Mungu wa mbinguni, nia, moyo na nafsi sikasikane na Kristo in the name of Jesus. Okay, akaubariki, akaumega, tumege pamoja. Akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni mule, huu ndio mwili wangu. Kisha akatoa kikombe, na wewe pia ufanyage hivyo. Ndio hiki kikombe ambaye kinaitwa kikombe kiliyokuwa kimejaa divei isiyotiwa chachu ama isiyokuwa na ukali wowote kutoka kwa dhabibu na kuvinyiliwa kwa vikombe, ndio aliyeitoa, maana yalikuwa pure blood. Kwa hivyo naye akatoa katika mstari wa 27 akasema, akakitoa kikombe akashukuru. Tushukuru wote. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kikombe hiki, ambaye kikombe hiki, my Father, ni kikombe kia agano, ambaye ndiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu, my Father. Akakitoa kikombe. Tuendelee. Akawapa akisema, toeni nyote katika hiki tukunywe pamoja. Akaendelea kusema kabla tuombe, mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikae kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Enda mbele za Bwana kwa dakika 3, 4, 5 katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu ya meza yako. Asante Baba kwa sababu ya yale Mungu unatenda. Asante Baba kwa sababu ya neema yako. Asante Baba kwa sababu Mungu wa mbinguni unetukuka, unetenda, unefanya kazi katika jina la Yesu. Baba, niko na imani siku ya leo, kama vile tunekutumia wewe, kama vile tunekunywa damu yako, kama vile tunekunywa kikombe hiki, oh my Father, my Redeemer, inaenda kufanya upya ndani ya miili yetu, ndani ya nafsi zetu, na aliye mgonjwa Jehova akaweze kuponywa mwili wake siku ya leo. Aliyefungwa na maroho mapepo ukamuondoe katika ile roho, katika jina la Yesu. Nikiamini Father Lord, mkono wako, neema yako inaenda kufanya kazi, my Father, in the name of Jesus. Asante Baba, asante Mungu kwa yote unatenda, kwa maana Mungu wa mbinguni, magonjwa yote baada ya kula meza yako Bwana inaweza kuponywa. Magonjwa yote baada ya kuwa na hii ibada tunekuwa wakfu, my Father, na tuneponywa kwa jina la Yesu. Asante Baba Mungu, asante Kristo Yesu, kwa sababu unetenda, unionekana, unadhihirika, unesuka in the name of Jesus. Asante Baba Mungu kwa sababu ya kile unakitenda na unakifanya katika maisha yetu Bwana. Asante Mwokozi, asante Mwokozi, kwa maana Mungu unatenda na unionekana in Jesus name. Asante Mwokozi Baba yetu, pokea sifa Mungu, pokea utukufu, kwa maana Mungu unatenda. Kutoka saa hii najua wengi tunepona miili yetu, kutoka saa hii najua wengi tunekombolewa kwa nafsi zetu, na niko na imani kutoka leo mkono wa Kristo na neema ya Kristo inekufanyia kazi. Na mpendwa, niko na imani uneponywa mwili wako ambaye ulikuwa mgonjwa, na niko na imani kutoka leo neema na Kristo inesuka ndani ya maisha yako in the name of Jesus. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana Yesu unatenda na unionekana in Jesus mighty Father God. Kama uko na sadaka yako unaweza kuweka kwa hiyo simu, maana wakati wote tulipofanya ibada hii ambayo ilikuwa ni ibada ya kula meza ya Bwana, mimi upande wangu example kusema tu, huwa ninaambia watu tunaweza kuwekelea sadaka kwa maombi ambayo tuniomba na Kristo kuingia ndani mwetu, naye Mungu pia anabaki kuwa Mungu wetu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo.